Ya jana tumekuwa na fursa nzuri sana. Nimependa mtiririko toka ameanza Apostle Ndegi ile siku ya kwanza kuzungumza kuhusu Injili. Jana tukaanza kuangalia hiyo Injili jinsi gani inatupeleka katika yeye, inatuweka katika yeye. Tunamzungumzia Yesu Kristo, na mojawapo ya vitu ambavyo nilikuwa nimeanza kuvijenga kutokea jana ni kwamba Ukristo ni halisi na uko practical. Christianity is real. Nikasema sisi kama tunaishia tu kuwa watu wa kutambulika kama watu wa neema, halafu inaishia hapo, basi tunakuwa ni watu wa kuhurumiwa kuliko mtu mwingine yoyote yule. Kwa sababu vile vile Kristo hakuja kuanzisha watu wa neema, wala hakuja kuanzisha watu wa torati. Kristo alikuja kufa ili wewe ufe, halafu yeye aishi kupitia wewe. Si kama mnanisikia ninachosema? Kristo alikufa ili Wandali waache kuwa Wandali wawe wa Yesu. Wanyakyusa waache kuwa Wanyakyusa wawe wa Yesu. Wahaya waache kuwa Wahaya wawe wa Yesu. Wakuria waache kuwa Wakuria wawe wa Yesu. Yesu anatamani kuishi ndani ya kila mmoja wetu. Ndio maana mojawapo ya vitu ambavyo mimi siviwezi na ninavichukia sana ni kitu kinaitwa church politics au siasa za kanisani. Tunakuwa na siasa za kanisani pale ambapo tunakuwa tumeshindwa kumuishi Yesu, kwa hiyo inabidi tuishi kwa siasa. Haleluya. Jana tuliongea kuhusu kuwa katika yeye, kuwa katika Kristo. Sasa natamani kuanza kuangalia, yani nilikuwa naangalia notes zangu nikasema sijui hata kama kwa kesho tutatoboa. Ninazimisi zile conferences za siku 7 zile tulikuwa tunafanyaga zamani. Hizi za siku 4 ni kama uongo hivi. Yeah. So kuna namna fulani hivi nataka tuangalie kuhusu inabidi tuwe watu wa namna gani tunavyokuwa katika yeye. Sasa tutaishia pale tutakapoishia ndio itakapokuwa mapenzi ya Mungu. Tuangalie katika Mathayo 24, kuna andiko dogo kabisa nataka nilisome pale. Mstari wa 12. Mathayo 24:12.
Mathayo 24 mstari wa 12 nitasoma. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Rudia.
Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Amen. Anazungumzia hizi siku ambazo tuko sasa. Anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Maasi yani kupotoka, apostasy, yani kila kitu kuondoka katika natural path au natural doctrine, kila kitu kuondoka katika mstari au mhimili ambao Mungu ameuweka kuwepo. Sasa hivi ukiangalia ulimwengu yanakuzwa na kusambazwa hata na vitu kama hivi sasa hivi. Maasi, maasi, mpaka maasi, namna ya kuona unaona kimaasi, unakuwa so desensitized, inaondoa ile sensitivity yako kiasi kwamba mambo unayoyaona hayawi ya kushangaza tena. Zamani hata mambo ambayo ungeyaona yangekushangaza, yangekushtua, sasa hivi hayakushtui tena kwa sababu moyo umekufa ganzi. Mioyo ya Wakristo imekufa ganzi kwa sababu ya kuongezeka maasi. Watoto mioyo yao imekufa ganzi kwa wazazi wao. Namna mimi nilikuwa ninamtreat baba yangu na mama yangu nilivyokuwa mdogo sio sawa na watoto wa siku hizi wanavyowatreat wazazi wao, kwa sababu maasi yameongezeka. Namna mke na mume wanaishi haiko sawa na ilivyokuwa zamani kwa sababu maasi yameongezeka. Namna kule kazini mnafanya na hata kule mashuleni, kwa sababu maasi yameongezeka. Kila sehemu kuna uasi umeingia ambao umesababisha upendo wa wengi kupoa. The ability to sacrifice yourself for the cause of others has diminished. Ule uwezo wa kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine umepungua kwa sababu maasi yameongezeka. Haleluya. Namna mume anamtazama mke imebadilika kwa sababu maasi yameongezeka. Namna mke anamtazama mume imebadilika kwa sababu maasi yameongezeka.
Namna wanaoongozwa wanawatizama wanaowaongoza imebadilika kwa sababu maasi yameongezeka. Na maasi yanayozungumziwa hapa ni kuondoka kwenye the Christ line, kuondoka kwenye ule mstari ambao ni Kristo, kuondoka katika lile pendo lake, kuondoka katika ile injili yake. Inageuza na kuchachusha mioyo, na moyo ukishachacha utafanywa nini tena hata ukae sawa? Haleluya.
Amen.
Nakumbuka nilivyokuwa kijana mdogo, sisi mchungaji alikuwa akiongea kitu fulani, tulikuwa tunaona ni kama yani hata Mungu tulikuwa hatumuwazi sana. Tulikuwa tunamuona kwanza mchungaji afu Mungu unakuja kumuona baadaye. Yani hata ukiwa kwenye sehemu fulani unafanya kitu ambacho sio sawa, mtu akikwambia Mungu huyo hapo unashtuka kidogo, akikwambia mchungaji huku unaruka, kwa sababu ndiye unayemuona kwanza. Kulikuwa kuna namna fulani tunawaona viongozi, lakini tuwe wa kweli kwenye makanisa sasa hivi kuna kitu kimetupata, kuna kitu kimetokea, apostasia. Nimekumbuka ule ushuhuda aliotoa Apostle Ndegi hapa kwamba kuna yule kijana ambaye na mimi nilikuwa namfahamu, tena alikuwa ni rafiki ambaye alikuwa anahudumu pale kwake. Halafu baadaye akaja mtumishi mwingine kutoka huko akaja kuhudumu pale, akampaka mafuta Apostle Ndegi, akasema na watumishi wengine wadogo wadogo, akawachukua akawaombea. Hasa huyu akafika mahali akasema, kwa nini tumsikilize yeye bwana? Mbona tumepakwa mafuta wote? Sio kama unanisikia ninachosema. Apostasia. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Nataka kila mmoja leo aliyoko mahali hapa ujifanyie audit ya moyo wako, ufanye ukaguzi wa mahesabu ya moyo wako. Am I walking in love? Je, ninatembea katika pendo? Kama upendo ukipungua, lazima maasi yaongezeke, kwa sababu Biblia inasema upendo kwenye Wakorinto 13, wa kwanza 13 anasema upendo haukosi kuwa na nini?
Na adabu.
Upendo haukosi kuwa na nini?
Na adabu.
Kati ya mtoto, naomba tuwe wa kweli, kati ya mtoto na mzazi, nani anatakiwa kuwa na adabu kwa mwenzie?
Mtoto,
Kati ya mwalimu na mwanafunzi, nani anatakiwa kuwa na adabu na mwenzie?
mwanafunzi,
Kati ya mchungaji na muumini, nani anatakiwa kuwa na adabu na mwenzie?
muumini,
Sasa ngoja niende pagumu. Kati ya mke na mume, nani anatakiwa kuwa na adabu?
mke.
Hivi mnaelewa maana adabu? Kuna tofauti heshima. Nyinyi wataalamu wa Kiswahili mtakuja kutusaidia baadaye. Kuna heshima, lakini kuna adabu. Adabu ni nini jamani? Nani anaweza kutusaidia? Dolin. Yaani kwamba huyu mke ana adabu, sio tu ana heshima, adabu. Mtu mwenye adabu anakuweje? Ni zaidi ya unyenyekevu. Nakumbuka shule ya msingi mwalimu fulani mpaka katoto akana adabu akaniwasha. Kwa ninaelewa adabu ni nini, lakini siwezi kuielezea. Ila kutokana na ile fimbo ya mwanzi iliyowashwa mgongoni, naelewa adabu ni kitu cha namna gani. Lakini ni kitu ambacho nakuwa kuwa nacho. Maasi yameongezeka. Na watu tuliookoka tumekuwa waasi. Yaani kuna roho tu za uasi, uasi, uasi hata katika siasa, hata katika nchi, hata katika jeshi. Kwenye jeshi vitani, uasi ni mtu unapigwa shaba pale pale. Imetolewa oda ya kwenda mbele, huendi mbele, unapigwa risasi kijeshi. Na ni kisheria kabisa. Kwa sababu jeshini ukishaanza kuwa na mtu hana adabu jeshini ni shida. Niliwahi kuongea wakati nafundisha pale Teila, nikasema kwamba ukiwa jeshini, ukawa na kamanda wako, ukiwa na kiongozi wako, hawataki umpende, mapenzi hayako pale, wanataka umtii. Na unavyopiga saluti, humpigii saluti kwa sababu unampenda, wala humpigii saluti yeye, unapigia saluti kofia aliyoivaa. Sijui kama mnafahamu hicho kitu. Kama wanadamu wa kawaida wanaweza kufanya hicho, na wewe unaweza kufanya hicho. Mara nyingine kiongozi au mtu aliyewekwa juu yako na mlioko kwenye ndoa, hata mume, sio lazima uwe unaweza kumwelewa sana, kumtii au kuwa na adabu naye.
Kwa sababu you are not respecting the man, you are respecting the position. Humheshimu tu mtu, unaheshimu position. Na sijui kwa nini ninakimbilia kusema huko, lakini nimewahi kusikia mabinti zangu fulani tulikuwa nao, tumekaa nao pale Dar es Salaam, akasema kwa kweli Apostle, mimi namuomba Mungu anipe mume ambaye ninaweza kumtii. Sasa nikamwambia binti yangu kwamba ni ombi zuri, lakini mume yoyote mradi ni mume unatakiwa kumtii. Sawa, akiwa anafanya mambo ambayo yanafanya iwe nyepesi mimi kumtii, no, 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 no. Hahitaji kufanya chochote ili utii. Unatii kwa sababu sasa na mwingine kijana wa kiume sasa, mke akiwa yuko hivi na hivi na hivi ndio na mimi nitampenda kama Biblia ilivyo. No, umekuwa commanded kumpenda the same way Kristo amelipenda kanisa, the same way Kristo amekupenda wewe pamoja na ukorofi wako. Kila siku unakinukisha huko unakuja kutubu, lakini Kristo yuko pamoja na wewe. Ndio kazi ambayo mume amepewa. Sio lazima mke awe anaeleweka ili uweze kumpenda. Umepewa kumpenda sacrificially, unajitoa tu kama huna akili vizuri. Wanawake wengine akili zimepinda, lakini wewe umekuwa commanded to love them just like they are. Ni amri. Sio lazima mwanamke awe amenyooka ili uweze kumpenda. Hapo ndipo tunapopishana. Mara nyingine umeitwa kumpenda mwanamke aliyepinda na ana kiburi, lakini wito wa kumpenda uko pale pale, kwa sababu ni unapenda kama Kristo anavyolipenda kanisa. Fikiria jinsi gani Kristo anakupenda wewe na jinsi ulivyomuota pembe. Fikiria anakupenda na anakukumbatia kila siku na anapokea ibada yako. Ndivyo ambavyo umeitwa kumpenda mwanamke. Hahitaji kufanya chochote ili umpende, anahitaji tu kuwa mke wako. Na mume hana haja kwamba inabidi akiwa hivi akiwa na hivi ndo nitaweza kumtii. My friend, you are making a mistake. Kwa sababu anasema tii mume wako katika mambo yote kama vile kumtii Kristo. Huwezi ukampenda Kristo asiyeonekana ukawa na kiburi na mume anayeonekana. Maombi ya mwanamke kwa Mungu always, Mungu anaangalia unavyomtreat mume. Kwa sababu yule ndiyo Bwana aliyekupa anayeonekana, ndiyo Yesu anayeonekana. Sasa unamruka huyu, unasema mimi namwabudu tu yule. Si ndio hapo? Hamjawahi kuona makanisani kuna wanawake wanawatii sana wachungaji. Akimuona mchungaji anafanya hivi, anasalimia, anafanya hivi. Njoo mkuta anamsalimia mme wake. Miguu imenyooka hivi, tadhani spana. Miguu imenyooka kama spana. Anamsalimia kama mshikaji. Nyie, ili tu ninazungumza na kanisa la New Testament. Ili tulinyooshe kanisa na ili tuinyooshe ibada, ibada ikae mahali pake, lazima uasi uondoke at all levels. Lazima tuweze kuelewa na jinsi ya kuwa Kristo kila mmoja. Mke jinsi ya kuwa Kristo kwa mume, na mume jinsi ya kuwa Kristo kwa mke, na wao jinsi ya kuwa Kristo kwa watoto ambao Mungu amewapatia. Lakini dunia inatufundisha kiburi. Wanaume na wenyewe wana vikundi vyao huko kwenye Instagram, kwenye nini. Mke wako asiwezi kufanyia hivyo, asikufanyie hivyo, asikuzingue, anakucontrol huyo. Anafanya nini? Kwa hiyo na mwanaume naye anakuja na mentality hiyo, wewe huyo ananicontrol, anafanya nini? Halafu unakuta unaharibu moyo wa mtu ambaye alikuwa ni mwema tu, kwa sababu umewasikiliza watu ambao mioyo yao imeharibika. Mnanisikia ninachoongea? Lakini sisi ambao tuko katika yeye, basi lazima ionekane. Hasa kama upendo, anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Sasa lazima sisi tuweze kuwa watu wa tofauti. Something, let me tell you people, soften your heart. Hebu lainisha moyo wako. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu wamekuwa wagumu, watu wamekuwa waasi, mioyo tu imekuwa migumu. Unazisikia tu comment za watu, unasikia tu kwenye nyimbo, unasikia tu kwenye comment za watu mtaani huko, mbwai mbwai, ubwela, ubaya ubwela, sijui nini, yani ni vitu tu vipo, yani ni kitu kipo, huwezi kukikwepa. Kwa hiyo na wewe mtumishi unaweza kukuta waumini wamekufanyia vitu, wamekukera mpaka unakuja na wewe moyoni unakuja ubaya ubwela, unakuja yani kwamba yani na wewe you don't care. My friend, soften your heart.
Lainisha moyo wako. Sisi hatuko vile kwamba dunia itufanye kama ilivyo yenyewe. Mimi ni chumvi ya ulimwengu. Siku zote chumvi ndio inaipa mboga ladha. Sio unaonja chumvi unasikia taste ya mchicha. Ukionja mchicha unasikia ladha ya chumvi, si ndio? Lakini dunia inaweza kawafanya mkawa na uchungu. Umewahi kuona mtu ana uchungu mpaka sura yake inadunda? Yaani yeye mwenyewe akijiangalia kwenye kioo hajikubali. Anashindwa kuamini kwamba ile ni sura yake. Amen. Mwambie jirani yako, lainisha moyo wako. Mwambie wa pembeni tena, mwambie lainisha moyo wako. Mwambie tena lainisha moyo wako. Mwambie tena lainisha moyo wako. Mwambie moyo wako sio huo. Lainisha moyo wako. Yes, Wakristo lazima hiki kitu tuweze kuambiana, mioyo imekuwa migumu. Watoto mioyo imekuwa migumu.
Amen.
Yes. Wababa mioyo imekuwa migumu.
Tubadilike baba.
Yaani tumekuwa ni watu tu wagumu, wenu tu wagumu. Ndio maana mara nyingine jamani, Wakristo wamejaa uchungu sana na stress. Hivi unajua mimi nikiwa nimekaa na rafiki zangu ambao hawajaokoka, yaani unaongea nao unakuta moyo umefunguka. Yaani moyo umefunguka, watu hawajaokoka. Umekaa pale watu wanakunywa zao bia, wanafanya nini? Mioyo yao imefunguka, iko kama ya watoto wadogo. Lakini ukija ukakaa na watoto wa Mungu, yani ni jamani, mpaka unasema Mungu tufanyeje? Watu wana uchungu, watu wazito, watu wanasemana, watu kila siku yeye ndio amekosewa, yeye ndio yuko sahihi. Yani ni shida. Alafu salamu zenu mnaambiana shalom. Shalom wapi? Kwani usipumue tu hewa ambayo Mungu amekupa free, yani freely breathe. Weka uchungu chini. Mara nyingine huna hata haja ya kufanya maombi. Ukishajiona una uchungu sana, achana na maombi, hayasikilizwi anyway. Mungu asikilizi maombi ya namna hiyo. Unakuja na uchungu. Mungu, ona wanachonifanyia. Hamna, kaza moyo. Ndio maana Mungu amekutoa kama kafara kwa ajili ya watoto wake. Mungu alivyo, unajua chuma hunoa chuma. Mara nyingine Mungu anamweka moyo wa mtu fulani upande ili akunoe, kwa sababu ni mtu mwenye kujioneonea huruma sana. Wanakutandika, unajionea, wanakutandika mpaka unafika mahali moyo wako unalainika, unakuwa tu kwamba sasa hawa watoto wa Mungu tufanyeje? Alafu kitu fulani cha ajabu, wewe unawaombea watu laana, au amenifanyia hivi, ajue Mungu, hebu piga sehemu fulani. Mungu kumbe anamwangalia yule aliyekufanyia hivyo, anamuona huyu ni mtume mwakani, ni nabii mwakani. Sasa hivi tu nimemtuma akunoe, lakini huyu ni mtume kabisa, huyu ni mchungaji kabisa huyu. Unashangaa wewe unazidi kupata dhiki, yeye ananeemeka, kumbe amekuja tu kukunoa. Haleluya! Lainisha moyo wako.
Amen.
Kuongezeka kwa maovu, usaliti na uchungu kumefanya mioyo ya Wakristo wengi kuwa migumu sana kuliko hata wasiomjua Mungu. Wakristo wana uchungu. Wakristo wana uchungu, na hiyo inazuia ibada. Ngoja niwaambie, moyo wenye uchungu hauwezi kuabudu. Kwa wale wanaoandika nitarudia. Moyo wenye uchungu hauwezi kuabudu. Kwa nini? Ndani ya neno ibada kuna neno sacrifice. Ndani ya neno ibada kuna neno kujitoa mhanga. Ndani ya neno ibada kuna neno kujitoa maisha yangu. Unaabudu vipi wakati mimi bado anaishi? Haleluya. Haleluya. Tunaishi kwenye ulimwengu wenye watu wagumu. Kwa hiyo sisi lazima, you must make a conscious decision to be different. You must make a conscious decision to be soft. Lazima uchukue maamuzi ya ndani ya dhati ya kuwa tofauti na ulimwengu unavyojaribu kumshape kila mtu kuwa. Sasa siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Haimaanishi kwamba hiyo ni lazima itokee mpaka ndani ya kanisa. Sisi lazima tuwe kisiwa cha amani katika ulimwengu uliovurugika. Lazima tuwe kisiwa cha amani. Hata tu mtu akija aione amani. Jamani, watu wakitembelea makanisa yetu, do they feel peace?
Umewahi kujiuliza hicho kitu? Pale unapoabudu, watu wakitutembelea wa nje, je, wanaisikia amani yao kwamba amani yetu, hebu tukae hapa, hapa mahali ni pazuri sana, hapa mahali pana amani. Unasikia vitu vya ajabu. Kuna mtu mwingine anakuja ni mgeni kabisa, amekuja kwenye kanisa, baada ya muda mfupi mtu fulani amemvuta pembeni, hey, karibu bwana, hey, hapa kanisani sasa yule anayeongoza worship team yule kuna namna fulani inaendelea na yule pale, halafu yule kuna nini na nini na nini. Huyu mtu ni mgeni, ana wiki moja, kwamba umeshindwa hata kumwambia kuhusu injili yenu ya neema. Umeshindwa kumwelekeza huyu mtu kuhusu Kristo ambaye umemtumainia kwa miaka yote hii. Umeshindwa kumuita huyu mtu ukanena naye maneno ya kumuinua, ya kumjenga na ya kuliinua kanisa na ya kuinua kazi ya Bwana. Haleluya. Lakini mioyo imejaa vitu fulani kwamba ni lazima tuharibu, lazima tuharibu. Hata mende huwa hatamani kuharibu, lakini kwa sababu ni mende, yani hana ubaya. Hata panya, panya sio kwamba wanakaa kikao kwamba leo twende tukale mahindi ya fulani, hawakai kikao. Lakini akiyaona yale mahindi, asili yake ina take over. Yani tu asili yake ina kwamba yani lazima nile, ili gunia lazima nitoboe ili niyafikie mahindi mle ndani. Lakini wewe mwenye mahindi yako unaona kama ameharibu, lakini ile asili, labda asili yako ikibadilika kanisa litapona. Labda hiyo roho ya mende, hiyo roho ya panya ikibadilika kwangu na kwako, labda kanisa litapona. Labda pale ambapo tunatoboa, tunatoboa kwa sababu asili yetu ni mbovu. Labda ikija asili ya mwana wa Mungu, badala ya kutoboa tutajenga. Maybe there's a problem with our nature. Maybe we have understood the gospel, but we have not taken it to heart. Labda tumeielewa injili ya neema, lakini hatujairuhusu ibadilishe mioyo yetu. Unajua inawezekana. Haleluya. Acha kuishi ili Kristo aishi ndani yako. Afadhali ulimwengu kuone fala, afadhali wakuone mtu wa namna fulani. Hatupigani kama wao, na sisi ni Wakristo. Hatulipizi kisasi katika ulimwengu wa mwili. Hatulipizi baya kwa baya, hatulipizi neno kwa neno, hatulipizi kiburi kwa kiburi. Kwa sababu amefanya hivi basi na mimi nifanye hivi. Hatulipizi hivyo. We are not like those people. Tukisema tuenende kwa jicho kwa jicho, jicho kwa jicho, itafanya ulimwengu mzima, kanisa zima liwe kipofu. Mtatoboana macho yataisha. Haleluya. Hatuko kama wao. Usiruhusu, usijiruhusu kulazimishwa kusaidia huduma kanisani. Usijiruhusu. Ukiona tu mtumishi amekufuata kujaribu kukufosi-fosi, yani rudi nyumbani galagala, lia kwamba amenioneje mpaka kuja kunifuata. Iwe ni kitu kinabubujika kutokea ndani. Kusaidia huduma kanisani iwe ni kitu kinabubujika kutokea ndani. Acha kubembelezwa utoaji na maombi. Kuna mtu fulani aliwahi kusema, sijui alimwambia ni Pastor Dennis au ni nani pale Dar es Salaam, kwamba sasa sisi hatutoi kwa sababu Apostle waga hasisitizi utoaji, huwa hafundishi utoaji. Yaani namshukuru Mungu amkunitajia yule mtu ni nani, mliulinda moyo wangu. Uko serious? Yaani wewe ni mpaka mahubiri ndio utoe, ndio ufanye kazi. Kwenye makanisa mnayosali mnashindwa hata kuangalia, jamani, luku nani amelipa? Mbona taa zinawaka? Hapa taa zinawaka, mmeconnect TANESCO bure. Eti wenzetu mmefanya mpango wa bure. Sasa nani analipa hii luku hapa? Jamani, mbona kuna makapeti? Nani kaleta? Mbona sikumbuki kushiriki? Mbona sikumbuki kushirikishwa? Mbona kuna viti jamani, mbona mmeongeza viti 10? Nani kanunua hivi? Mbona mimi huo mchango umenipita? Mbona sikumbuki kushirikishwa? Mwana yoyote mwenye akili timamu anajishughulisha na biashara ya baba yake. Na hata kina baba akiwa na biashara kubwa, akiwa na watoto wengi, huwa wanaangalia wa kumrithisha. Nani anayejishughulisha na hii biashara? Nani anayeyapenda haya malori yangu ya mchanga nilionayo?
Kila asubuhi anayaosha, yuko kule chini anaangalia kama oili inavuja. Yule mtoto ambaye anajishughulisha na ile, baba ndio anamwandika kwamba kwa kweli kwenye haya malori anayeyapenda ni huyu. Huyu ndio mrithi. Mwingine kila siku anaomba hela akanunue viatu vimepindia huku, vingine vinawaka taa, vingine vinafanya nini. Huyu atamaliza mtaji. Hujawahi kuwaona watu wa namna hiyo kanisani, hao wenye kuomba raba? Kila unapokutana naye anaomba maombi. Mtumishi, naomba kwa kweli uniombee mambo fulani kule. Nimependa alivyosema Apostle kwamba upandishwi cheo kwa sababu umeombewa na mtumishi. Wewe fanya tu kazi. Fanya vizuri utapandishwa cheo. God does not cheat. Lakini kila siku unasengenya, unaiba, unafanya vitu vya namna fulani, alafu unakuja kuomba maombi huku upandishwe cheo. Utasubiri sana. Yakobo sura ya 5.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya mwisho na ya kwanza. Mvua hata atakapata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia.
Amen. Jana tumeombea hapa watu waliochoka. Na ni kitu ambacho Mungu alikiweka moyoni mwangu kwamba katika vita hii ya dunia kuna kubebeana mizigo. Mara nyingine kuna mioyo imechoka. Unakuta mtu mwingine amechoka nafsi. Usinyoshe mkono, lakini wangapi hapa mmewahi kuamka asubuhi afu unakuta umechoka? Yaani pale pale umeamka kabla hata miguu haijagusa chini ushachoka. Yaani kama saa 3 usiku lakini ni saa 1 asubuhi ndo unaamka. Umewahi kuchoka nafsi? Acha mwili, yani nafsi. Umechoka, unajisikia uvivu kuamka. Kuna watu wamechoka. Na ni sahihi kabisa kwamba jana tuliomba mahali hapa. Na namshukuru Mungu kwa yale aliyoyafanya jana. Kwa sababu kwa kweli watu wengi wamejisikia kwamba mizigo imetuliwa. Jana maombi ya jana yalikuwa ni kuhusu tu kuchoka. Mwingine umechoka. Kwenye ndoa umepigwa umechoka. Kifedha umepigwa umechoka. Mwingine afya imepigwa umechoka. Tukafanya maombi ya namna hiyo. Lakini Biblia vile vile inazungumza sana kuhusu kuvumilia. Vumilieni, Yakobo anasema. Vumilieni hata kuja kwake Bwana. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Vumilieni mpaka Bwana aje. Vumilieni. Hapa duniani kuna vitu vingi vinaendelea. Ukiwa katika yeye, ukiwa katika Kristo, kuna kuvumilia. Haleluya. Kuna kuvumilia, tunahitaji patience, perseverance. Tunahitaji kuvumilia ili tuweze kuyafanya yale Mungu ambayo anataka tuyafanye. Lazima kuweza kuvumilia. Haitakuwa mteremko siku zote. Na hata katika ndoa haitakuwa mapenzi siku zote. Kuna siku zingine ni siku za maswali. Kuna siku zingine ni siku kama za majuto. Kuna siku zingine ni siku za kulia. Lakini Mungu amesema katika hali zote vumilia. Katika kanisa unaposali vumilia. Kuna mambo yanaweza yakaja ukawa kama huyaelewi, lakini vumilia. Nimependa mtumishi alivyozungumza kuhusu pesa na kanisa, kipato na kanisa. Jamani, hata kwenye biashara kuna kuvumilia. Mara nyingine faida haionekani siku ya kwanza. Umeanza tu biashara kako, umeshaanza kuwaza magorofa. Halafu unavyoona unafika mwezi wa pili bado hujajenga gorofa, unashangaa. Ngoja niwaambie, waliotoboa katika biashara wengi wao wana ushuhuda wa uvumilivu. In every aspect of your life. Wakristo tuliookoka tumepewa kutarajia vitu vya shortcut. Mimi naita microwave Christianity. Nikitoka tu kwenye maombi nataka huku mambo yawe yamenyooka. Lakini mara nyingi ukitoka kwenye maombi kinachofuata ni kuvumilia. Ukitoka kupanda mbegu shambani kinachofuata ni kuvumilia mpaka yaote, mpaka msimu uishe, na utakuta bado unaenda kuweka mbolea, kuweka dawa, kupalilia mpaka kwenda kuvuna. There's labor after the promise. Labor after the promise. Lazima kufanya kazi na kuweza kuvumilia. Wakristo hatuvumilii. Yule nilimsamehe mara ya kwanza, nimemsamehe mara ya pili, nimefika mahali moyo umechoka. Hapana, hakuna Ukristo wa namna hiyo. Hautaiona mbingu. Ninakwambia tena. Hautaiona mbingu.
Forgiveness is permanent. Mercy is permanent. Rehema ni kitu endelevu, msamaha ni kitu endelevu. Ni lazima kuweza kuvumilia. Hakuna kuchoka ndani ya Ukristo. Ndio maana nasema Roho Mtakatifu huihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Haleluya. Haleluya. Timotheo wa pili sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 5.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 5 nitasoma. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie kweli, wasisikie yaliyo kweli, na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Amen. Wangapi wamelisikia hilo, vumilia mabaya? Wangapi wanaweza kuvumilia mema? Mema tu, yani unapewa keki unavumilia, unapewa milioni 1 unavumilia, unaletewa gari jipya unavumilia, unasema jamani mimi nateseka lakini navumilia tu, wamenipa sasa na nyumba. Yaani wamenipa na nyumba kabisa. Ngoja niendelee kuvumilia. Tunavumilia when situations are negative. Acha kurukaruka na kuhamahama makanisa. Ukikuta sehemu unafundishwa kweli ya Kristo, kaa pale, vumilia pale, omba Mungu pale, tumika pale mpaka uone matunda yamezaliwa katika ile huduma pale kutokana na uwepo wako. Kuna matunda kuzaliwa na kuna matunda yanayozaliwa kutokana na uwepo wako. Kwamba toka mimi nimefika kwenye kanisa hili kusali, wamekuwa wana mwalimu wa watoto, kwa sababu huwa ninafundisha watoto. Hayo ni mabadiliko chanya. Toka nimefika kwenye kanisa hili kusali, wamekuwa worship team imekuwa inafanya vizuri. Hayo ni mabadiliko chanya ambayo unayaona. Haleluya. Anasema vumilia mabaya. Na mara nyingi kwenye huduma mimi nimeona, nimejifunza vitu fulani vya ajabu sana. Samahani kwa hiki ambacho ninakwenda kukisema. Nimejifunza mambo mengi kwenye huduma yangu tokea nimeanza kule Mbeya. Kama injili unayoihubiri inasumbua ufalme wa giza, lazima itaibuka na vita. Na ibilisi akiona hawezi kuwashinda katika namna ya kawaida, anakuja katika namna ya kuwapunguzia nguvu. Hakuna kitu kigumu kama unatengeneza watu kuwa nguzo katika huduma, halafu ibilisi anaanza kumapproach mmoja mmoja, anamtoa kuwa kwenye ile nguzo. Unatengeneza, unamsimamisha huyu hapa ili uweke uzito juu yake, ibilisi anakuja. Ara bwana, hii huduma ina watu wake bwana. Apostle ana nini na nini, huyu anatoka. Unakuta ana uchungu, ameondoka. Halafu ukija kukutana naye baada ya mwaka, naye hajui kwa nini ameondoka. Na nimepoteza watu wengi sana kwa namna hiyo. Mtu anapigwa tu moyo, unakutana naye baadaye, naye hajui kwa nini ameondoka, ila aliondoka. Lile kanisa lile, kwanza pale Mungu hayupo. Halafu unamkuta hasali kokote. Lile kanisa pale hawana upendo. Lile kanisa pale wana kitu cha namna fulani. Kwa hiyo unakuta mnatawanywa, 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 kupunguza ile effectiveness mlio nayo. Mara nyingine vitu fulani vikija kwako wewe, kitu cha kwanza kama mtu wa Mungu, hebu kipeleke kwa Mungu. Anasema haja zenu zijulikane kwa Mungu. Kukija na tashwishi yoyote kwako, badala ya kufanya vitu kwa namna ya kibinadamu, rudi kwa aliyekuita Mungu, mwambie Mungu, hii hapa iko vipi? Na mimi kama mwanao unataka nichukue maamuzi gani? Je, kuna mtu hapa ambaye unataka nimuinue kwako katika maombi? Nimvukize pamoja na uvumba kwamba Baba msaidie mwenyekiti wa kwaya, Baba msaidie mwenyekiti wa vijana. Ni nani ambaye sijamkava katika maombi mpaka haya mapigo yametokea? Ni nani ambaye sijamjengea wigo wa moto mpaka haya mapigo yametokea? Ni sehemu gani nimefeli ambapo nisimame? God is looking for someone who will stand in the gap. Mungu anatafuta mtu atakayesimama katika pale palipopelea ili ashikilie huku na ashikilie huku aweze kutengeneza daraja.
Mtu wa Mungu, usiwe sababu ya kanisa kurudi nyuma. Usiwe sababu ya kanisa kurudi nyuma. Uwe sababu ya matengenezo popote pale Mungu anapokuweka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hawa wananisema, vumilia mabaya. Hawanipendi, vumilia mabaya. Wananichongea, vumilia mabaya. Umewahi kuona unakutana na mtu ambaye unajua anakusema jinsi gani wanakosa ujasiri? Kwa sababu nuru iko kwako, kwao liko giza, ndio maana anakosa ujasiri. Haleluya. Vumilia mabaya, mtu wa Mungu. Jinyenyekeze chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atakuinua kwa wakati wake usipozimia. Usipozimia? Yes. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza, tuangalie sura ya 5. Tunazungumzia jinsi ya kuwa katika yeye. Mstari wa 12 hadi wa 18 pale.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 itasoma. Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkiwastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
Okay, simama kwanza hapo. Alafu utaendelea mstari wa 14 baadaye. Anasema tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Neno muwatambue maana yake to recognize, to acknowledge their presence. Maana yake kutambua uwepo wao na kutambua ile mamlaka ambayo Mungu ameiweka juu yenu, si ndio? Anasema tunataka muwatambue. Haya ni maagizo ya Agano Jipya. Tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Muwatambue, just recognize. Mtu wa NTM ulioko hapa na kwa wale mliotembea ambao mnatoka kwenye makanisa mengine, hebu swali unatoka kujiuliza kwamba je, do I recognize my pastor? Je, nimemtambua mchungaji wangu? Haleluya. Je, nimemtambua mchungaji wangu? Nimeridhika kwamba ndio kiongozi wangu? Am I satisfied kwamba this is my leader? Kwa sababu bila kufanya hivyo, nothing that you do under that pastor will ever work. Na huwezi kuja kupokea kutoka kwake hata siku moja. Huwezi kupokea kutoka kwa mtumishi ambaye huna adabu naye, wala humheshimu, wala hutambui wito wake. Mimi nina watu ambao mpaka kuna siku nilikuwa natoa ushuhuda, nina watu ambao wako nje ya NTM, wako nje ya Tehila. Kuna vitu ambavyo nimevifanya kwao, wana shuhuda za ajabu kutokana na vitu ambavyo nimevifanya kwao. Wana shuhuda za ajabu. Wengine wanakujaga wanajiita, bwana sisi ni watoto wa nje wa Apostle Dani. Wengine wanasema sisi ni watoto wa mama mdogo sijui. Tuko huko nje lakini tuko pamoja. Lakini vitu vya ajabu, na ni neno hili ile ambalo ninazungumza kwenu, ninakuja ninawaambia neno la Bwana linasema fanya hiki na hiki na hiki. Anakwenda anafanyia kazi, wanakuja na shuhuda, wanakuja na nini, na wanakuja wengine wanakuja mpaka nyumbani wanaleta na sadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya namna ambavyo wanakuchukulia, namna ambavyo wanakuchukulia. Usipomchukulia namna fulani mtumishi ambaye Mungu amemweka kwako, huwezi kuvuna chochote. Maneno atakayokuwa akiongelea utakuwa unaona kama maneno ya mshikaji, yataingilia huku, yatatokea huku, yanakwenda, hayazai na hayawi effective katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kuna amri iko hapa ya Agano Jipya, watambueni viongozi wenu. Ninarudia, watambueni wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Anasema muwatambue wanaojitabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. You must recognize these people. La sivyo, ondoka kwa haraka kwenye hilo kanisa, nenda kutafuta sehemu ambapo mchungaji aliyoko pale unaweza kumheshimu kama baba na kupokea neno kutoka kwake na kulisikiliza neno kutoka kwake. Haleluya. Mstari wa 13, nina swali hapo. Anasema mkawastahi sana katika pendo kwa ajili ya kazi zao.
Naomba mnitizame. Mkawastahi sana katika pendo kwa ajili ya kazi zao. Hiyo maana yake nini? Neno kustahi maana yake nini? Jamani, staha ni nini? Kumstahi mtu. Mtume na nabii pale Elisha. Hawakusikii. Kumfunika. Nani mwingine ana msemo tofauti na kumfunika? Kustahi, kumstahi mtu. Ruth. Kumhifadhi, kumfunika, kumhifadhi. Haya, ya mwisho nyingine. Mama mchungaji amemalizia. Kwa nini Biblia iamuru kwamba kiongozi wako wa kiroho umstahi katika pendo kwa ajili ya kazi yake? Mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Umewahi kushiriki kumsema mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kitu fulani ambacho amefanya, au kitu ambacho hata hajafanya ila umesikia kwamba inawezekana kafanya? Kuna mtu hapa amewahi kushiriki? Mnaanzaga hivi, jamani tumuombe sana mtumishi hekima. Gia inaanzaga kwa maombi. Hiyo always, hiyo ndio gia number 1. Si ndio? Pastor Shikunzi, hebu mumkumbuke sana kwenye maombi. Kitu gani? Mungu tu azidi kumpa hekima katika kutazama mambo. Inakuwa kama anazungumza kitu chema hivi kwamba Mungu ampe hekima katika kutazama mambo, hii ni jambo jema. Halafu nakuta sasa stories zinaanzia pale. Ngoja nikugarantii kitu kimoja. Hakuna kitu hata kimoja ambacho unaweza kaja kupokea kutoka kwa yule mtumishi mpaka utubu hiyo kitu. Hakuna. Tuna mifano ya kutosha kuanzia kwenye Agano la Kale. Kuna baba alilewa. Hilo ni kosa, sio kosa? Akavua na nguo kabisa. Hilo ni kosa, sio kosa? Mtoto mmoja akamuona baba kalewa, yuko uchi. Akawaambia wenzie na akacheka, akawa anaonyeshea, ona baba, ona mzee. Yaani huyu ndo mzee wetu. Sasa sisi hali yetu ikoje kama huyu ndo mzee? Pana familia kweli hapa? Ona mzee alivyo mlevi na yuko uchi. Watoto wengine hawakutaka hata kuangalia kwa ushahidi, walichukua kanga wakashikana, mmoja ameshika huku, mwingine ameshika huku, wakawa wanarudi nyuma kwa nyuma, wakamfunika, wakafunika aibu ya baba yao. Laana ikaja kwa yule mtoto milele, kwamba sio tu wewe na wazao wako watakuwa watumwa milele wa wazao wa hawa wengine. Yawezekana Afrika mpaka leo tunatumikia mataifa yenye ngozi yenye nywele laini kwa sababu kutokana na ile siku. Yawezekana. Lakini ni kweli baba alikuwa amekosea, kama vile Musa alivyokuwa amekosea mbele ya Mungu kuoa mwanamke kutoka Ethiopia. Haruni alikuwa ana haki ya kumsema na Miriam alikuwa ana haki ya kumsema, lakini Mungu alilaani mmoja akavuliwa vazi akauawa, mwingine akapigwa ukoma kuanzia juu mpaka chini kwa kosa la Musa. Wako wapi waumini wa kumfunika kiongozi wao na kumstahi sana katika pendo kwa sababu ya kazi yake? Mungu hajawaitia watu walio wakamilifu kuwahubiria, la sivyo angeleta malaika. Mungu amewaitia binadamu ambao na wao inabidi kila siku wajitwike msalaba wao na kumfuata Kristo. Mungu amewaitia binadamu ambao na wao they need him. Wanaimba wimbo I need you every hour. Yesu ninakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi. Ziko mara zingine ambapo nimekwenda kwenye huduma, na ziko mara nyingi imepita miezi kadhaa, Nimehubiri tu ile Jumapili iliyopita kwa sababu Pastor Dennis alinibambikizia kama kiongozi akanichomekea, lakini nilishamwambia toka mwezi wa ngapi huko kwamba ninaomba kwa sasa hivi hebu usinipe kuhubiri kwanza, na mimi niwe najitafuta, na sijahubiri pale kanisani kwa muda mrefu, na mimi nikiwa ninatafuta direction kwanza ya maisha inakwenda wapi ya kiroho, unaona. Lakini unajikuta unakuja unavyoshika microphone unaanza kuwahudumia watoto wa Mungu, kuna kitu wanapata, kuna kitu wanapokea, kuna kitu mara nyingine wanapokea na wewe mwenyewe unakuwa unashangaa wanapokea nini? Mbona mimi hapa sisikii kitu? Mbona sisikii ule msisimko, hii umeme unatembea kwenye, sisikii, I don't feel anything. Lakini unamwombea mtu na anakuja na ushuhuda. Nimejifunza kitu kimoja kwamba mimi niwapo dhaifu ndipo nguvu ya Mungu inapokuwa inafanya kazi. Kwa sababu hainihusu mimi, inamhusu Mungu na watoto wake. Inamhusu Mungu na kazi yake. Wewe mtu, kwa nini nazungumza haya kwenye katika yeye? Ni kwa sababu ninazungumza jinsi ya kuwa. Hivi ndivyo vitu vinavyoua watu kiroho. Mtu ambaye hukumuita wewe, hujui machozi yake na hujui shida zake na hujui anaishi vipi, kaa kimya. Kama huwezi kumsaidia, tulia. Kwa sababu huwezi kujua ana maagano gani na Mungu wake na analia nini kila siku na Mungu wake. Haleluya. Wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu, wale wanaowaonya ninyi, wale wanaowasimamia ninyi, tunataka muwatambue na tunataka muwastahi sana katika pendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi, anazungumza. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. NTM, ninawauliza kama kiongozi wenu, mna amani ninyi kwa ninyi? DGO, wachungaji walioko chini yako wana amani wao kwa wao? Wazee wa kanisa, mna amani ninyi kwa ninyi? Na kama haipo amani, why? What happened? What happened? Unakuta vitu mlivyogombana ni vya kitoto ambavyo nikivileta binti yangu Claire akiwakalisha anaweza kuwaonya na kuwatuliza, wala hata hainihitaji mimi. Kuna shida zingine unasikia fulani amefanya hivi amefanya hivi, unasema hawa ni walete waje wakae na Claire. Haleluya. Hivi mnajijua nyie watu? Nyie mmezaliwa kutoka juu. Nyie ni watu wa milki yake Mungu. Nyie ni ukuhani wa kifalme. Mnanielewa? Kuna mtu ananielewa hapa ndani? Nyie ni ukuhani wa kifalme. You are not an ordinary person. Sitakoma kulizungumza hilo kwenu. Nyinyi sio watu wa kawaida. Kwa nini mna mambo ya kawaida? Kwa nini mgombane kama watu wa kawaida? Christ has been made unto us the wisdom of God. Kristo amefanyika kuwa kwetu sisi hekima ya Mungu. Kama Kristo amekuwa ni hekima yangu, kwa nini nashindwa kutatua small things, vitu vidogo? Haleluya. Mstari wa 14 anasema, ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Haleluya. Twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Sijajua wewe umetoka Boko, umetoka Mbinga au umetoka wapi. Je, kwenye kanisa lenu kuna watu wasiokaa kwa utaratibu? Wapo. Najua umeogopa kujibu. Wapo. Wapo watu wanaotaka kula chakula cha bure. Ndio hawa wasiokaa kwa utaratibu. Yaani precisely anazungumzia hawa watu. Watu ambao wanataka kuvuna wasipopanda. Si ndio? Watu ambao wanatoka nyumba kwa nyumba wakienda kupeleka maneno. Anasema waonyeni watu wa namna hiyo wasiokaa kwa utaratibu. Lakini anasema watieni moyo walio dhaifu. Kilichofanyika jana hapa, kuna watu wamekuwa dhaifu. Kuna watu kutokana na issue fulani imempiga mpaka imepiga imani yake, na unaona kabisa imani ya mtu imepigika. Badala ya kumsema kwamba jamaa alikuwa na moto sana zamani, hujui alichokutana nacho. Kuna watu walikuwa wana moto sana zamani, akianza kuomba hapa inakuwa kama generator. Lakini akaja akakutana na issue. Sasa hivi akija kwenye mkesha unaona anatembea tembea tu, amefanya hivi kichwa. Kwamba Jamani, yule wa zamani alikuwa anarusha na mateke kabisa, anapiga na ngumi hewani, anafanya vitu nini kimetokea? Kuna sehemu kakutana na mkuu wa giza. Sasa mtu wa namna hiyo anasema watieni nguvu wanyonge, badala ya kuwasema. Yawezekana alichokipitia ni kosa lake mwenyewe. Yawezekana alichokipitia ni kwa sababu ya ujinga wake mwenyewe. Yawezekana kabisa. Lakini sasa kimemkuta, amekuwa mnyonge. Jukumu lako wewe kama mwana ni nini? Haleluya. Vumilieni, umeona hilo neno tena. Vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Haleluya. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Yesu, mapenzi ya Mungu kwenu ni nini? Kushukuru kwa kila jambo. Shukuru kwa nini? Oh, mchumba akikuacha? Kweli? Inauma? Lakini inabidi unafanya nini? Unashukuru. Si ndio? Ukisikia wapendwa huko wamekaa kikao na jina lako limetajwa, unafanya nini? Unashukuru. Unajua mpaka umetajwa unakuwa ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yao. Watu hao hawamzungumzii mtu ambaye sio muhimu kwao. Si ndio? Kwamba ni mpaka fulani alivyo mtu mzima vile na ana watoto, mpaka amekaa kunijadili mimi. Yaani huyu ni baba wa watu. Yaani kuna watu wanamuita baba nyumbani, wanamtegemea awalishe. Amekaa na nijadili mimi. Thank you Jesus. I am so important. I am from above. Mimi ni wa muhimu. Anasema shukuruni kwa kila jambo. Kuna vitu vingine tutajifunza kuvichukulia katika perspective iliyo sawa sawa ukiwa tuna moyo wa shukurani. Siku imekuwa njema, mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo siku. Siku imekuwa mbaya, mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo siku. Katika kila kitu anasema God causes it. Anasema God works it out for good for those people who love him and who are called according to his purpose. Ndio Mungu huyafanya mambo yote kuwa mema kwa ajili ya watu wake na walioitwa kwa ajili ya kusudi lake. Si ndio? Mambo yote yanakuwa mema. Hata mambo mabaya, Dolin. Hata mambo mabaya somehow somewhere, kama sio mwaka huu, kama sio mwakani, Mungu atageuza kule ule ubaya kuwa mwema kwa ajili yako. Lakini kwa sababu hatujui, yanapotokea mabaya tunanungunika, tunakuwa na uchungu, tunalalamika. Yawezekana hata tunawaambia watu maneno ya uchungu uliomo moyoni mwetu, kwa sababu hatujui yatakapogeuka jinsi gani yatafanyika kuwa baraka kwetu. Haleluya. Manunguniko yasisikike kwako, mtu wa Mungu. Haleluya. Manunguniko yasisikike kwako, mtu wa Mungu. Usinungunike katika namna yoyote. Usinungunike katika namna yoyote. Manunguniko yanazaa shina la uchungu ndani. Usinungunike, sio tu kwa watu wengine, hata kwa nafsi yako mwenyewe ukiwa peke yako. Usinungunike kwamba kwa nini yamenipata haya, kwa nini wamefanya kitu cha namna hii, kwa nini hiki kimetokea. Usinungunike hata ukiwa peke yako. Ambayo unayafanya ndani ya nafsi yako ambayo yamewahi kuzaa positivity. Hakuna. Manunguniko siku zote they breed negativity. Na negativity huwa ikishaanza tu, yale ule uhasi ukishaanza katika moyo wa mtu, unaanza kuattract, unaanza kuvuta vitu ambavyo ni hasi, vinaanza kufuatana, vinaanza kufuatana. Bahati mbaya huwa haiji peke yake. Bahati mbaya huwa inavuta mlolongo wa bahati mbaya, kwa sababu ya moyo ulivyouweka. Ukiweka moyo kwenye kunungunika, kila mtu anakuwa ni adui, kila mtu yuko kinyume na wewe, kila mtu anakusema wewe, kila mtu anakufanyia hivi, kila mtu, kwa sababu ndivyo namna ulivyojiweka. Lakini kumbe unaweza ukaikata ile chain kwa shukurani, kwa kubadilisha tu namna unafikiri, unakata ule mnyororo, mnyororo wa manunguniko. Haleluya. Kuna maeneo mengi sana kanisa la Bwana dunia nzima, sio tu NTM wala Lutheran wala nini, ambako linapigwa sasa hivi. Eneo la moyo, ubinafsi, umimi na kiburi Ni eneo ambalo kanisa la Bwana linashambuliwa, ile awareness of self, not awareness of God. Hakuna mtu ambaye, yani hatuna utambuzi wa kumtambua Mungu, tunajitambua sisi. Kwa hiyo wameniumiza mimi, wamenifanyia hivyo mimi, wamenisema mimi, yule mimi anaishi na mimi siku zote anazuia ibada, mimi siku zote anazuia maombi. Eneo jingine ambalo tunapigwa, mahusiano. Mahusiano ninavyozungumza sizungumzii kwenye ndoa. Mahusiano tu kati ya mzee wa kanisa na mchungaji, kati ya mchungaji na mchungaji, kati ya mchungaji na askofu. Ngoja niwaambie, katika kipindi hiki cha mwisho tulichoingia, hakuna sehemu ya mahusiano ya Wakristo ambayo haitaguswa na Ibilisi. Iweni na akili ili atakapokuja muweze kuzitambua hila zake. Paulo akasema, for we are not unaware of his schemes, kwamba sio kwamba hatuzioni hila za Ibilisi. Mara nyingine Ibilisi anakuja katika namna fulani hivi, unashindwa kuiona kwamba hii ni hila. Unashindwa kuiona kama hii ni hila. Mara nyingine kukata mzizi wa fitna, ukiambiwa kitu kuhusu mtu, nenda kamwambie na umwambie aliyekuambia. Ngoja niwaambie, tunaenenda nuruni. Ukiambiwa kitu na mtu, mimi kiongozi wako ninakwambia, nenda kamuonya yule mtu kwamba bwana, nimekusikia unafanya mambo ya kijinga sana kanisani. Si Peggy ameniambia. Ameniambia tena, aliongea, mtumishi wa Mungu ameongea dakika 45 nzima kuhusu wewe. Mambo gani unafanya? Kumfanya mtumishi anaongea 45 minutes. Kwamba kweli kabisa Mama Peggy ametoka kule kwake, ameshindwa kuja kuniambia neno la Mungu, amekuja kukuongelea wewe dakika 45. Mambo gani unafanya? Ninakuruhusu mwanike, hata kama ni mchungaji mwanike. Ifike mahali moyo wako usiwe jalala la maneno. Kila anayetembea na umbea ndani aone moyo wako unafaa kupokea. Na msi-entertain maneno kuhusu watu wa Mungu. Na mbaya zaidi, usi-entertain maneno kuhusu. Ngoja niwaambie, ukiwa kwenye kikao chochote na mtu mmoja au wawili au watatu, halafu ukasikia kiongozi wako anazungumziwa, ukitoka pale nenda nyumbani, rarua shati lako, lala chini galagala, mwambie Mungu, laana hii haitanikuta mimi wala watoto wangu. Mambo ya kiroho yako serious. Vitu vingine haviji kwenu sio kwa sababu huombi, ni kwa sababu umelaaniwa. Niwe wazi tu, au mnataka niwe mnafiki kwenu? Zingine ni laana zipo tunaingiza katika familia zetu. Ndio maana vinaonywa humu. Vinaonywa humu. Ukimuona ndugu yako kama kuna kitu anakosea, mkabili moja kwa moja. Kama hauna ujasiri, mchukue mtu mwenye ujasiri, nenda naye ili mumuokoe yule mtu kwa kumwambia. Hakuna mtu anayeokolewa kwa kumuombea tu nyumbani kwamba fulani amefanya hiki na hiki tumuombee. Hakunaga kitu pale pasaniko. Mradi yeye hamjamsikilizisha, hamjamuonya, hamjamsaidia. Maombi yenu ni maombi ya kisengenyaji. Haleluya. Nawafundisha jinsi ya kuwa. Yule ambaye ananisikiliza, kuna kitu Mungu atafanya katika maisha yako. That I can promise you. Nimechoka sana kuishi maisha ya kilokole. Nimechoka, nimechoka mno, nimechoka. Tumekaa sana kwenye haya ma-conference, tumezungumza sana neno la Mungu, lakini sasa jamani, wakati umefika yaonekane mabadiliko. Nimemuona Mungu akiwachukua walio chini, akiwapandisha juu. Lakini vile vile nimemuona Mungu wangu akiwachukua walioko juu, waliota pembe, akawashusha chini. Yaani chini unakuta hakuna kinachofanya kazi katika maisha yako, nothing is working. Unakalishwa chini mpaka moyo uvunjike na kusema Father, I am sorry, I was wrong. Na anakurudisha kwa yule yule uliyemsema, kukuwekea mikono ili utoke pale. Huyu Mungu, polisi wanakamsemo kao, tii bila shuruti. Kwa sababu inawezekana ukatii ukawa salama, lakini kuna kitu kinaitwa shuruti. Kuna wazee wa kazi ambao yani wao Wamesomea shuruti, kumshurutisha mtu mpaka akasema sanduku la hela uliloiba iko wapi? Unajua kumfanya mtu mzima aliyedhamiria kuiba akatema alichokiiba akaenda kuwaonyesha kwamba nilifukia hapa, ujue kuna watu wamefanya kazi yao, si ndio? Lakini na kwenye ufalme mimi nilikuwa sijui kwamba shuruti ipo. Mungu ana namna yake ya kukushurutisha mpaka ukafika mahali ukaona namna ambavyo anataka uone. Amen. Tuongee kidogo sehemu nyingine ambayo Ibilisi anapiga sana kanisa lake dunia nzima. Hivi ni wangapi mmeona jinsi gani ndoa inapigwa vita? Sasa kwenye hapo nataka unyoshe mkono. Wangapi mmeona ni jinsi gani ndoa zinapigwa vita? Yaani kwa wale ambao wanatazama movies, sasa hivi Hollywood hawajiruhusu kutoa movie yoyote ile ambayo inaisifia ndoa. Ukiangalia series zote na ukiangalia movies zote zinaonyesha kwamba ndoa ni mbaya, msioe na msiolewe. Uwe huru tu, utembee na yoyote unayetaka. Umeona? Ndoa inashambuliwa. Na katika ndoa aliyewekwa kuwa mfano wa Mungu ni mume. Kwa hiyo ni focus ya Ibilisi kumshambulia mume. Pastor Kimora, katika pita pita yako unavyowafundisha watu ujasiriamali, unapokuja kwenye kuwafundisha Wakristo, unapokutana na wanaume, wakomalie zaidi wanaume, kwa sababu vita yao kiuchumi ni kubwa mno. Sasa hivi ulimwengu mzima una support masuala ya wanawake, lakini hakuna support ya mwanaume sehemu yoyote ile. Kila sehemu, kila semina ni empowerment of women, kuwawezesha wanawake na mambo yao katika kazi, kupata vyeo, kupata kazi nzuri, yanakuwa yanakwenda hivi. Lakini kwa wanaume it's a serious problem. Hata biashara tu za wanaume kutoboa ni kazi kuliko za wanawake. Uongo kweli? Sizungumzi wale wanaojiongeza kwa kutumia nguvu za giza. Nazungumza maisha ya kawaida. Kwa kazi iko pale. Na hivyo wanaume wakiyumba kiuchumi, lazima ndoa iyumbe. Kwa sababu ni wanawake wachache sana sana ambao wamewekewa ndani yao uwezo wa kuendelea kumtii na kumheshimu mume ambaye hana hela. Kumekuwa kimya humu ndani. Nimeona mimi kwa macho wanaume wenye pesa akimuinua mwanamke maskini na kumleta kwenye levo yake, lakini sijawahi kuona mwanamke tajiri akimuinua mwanaume maskini na kumleta kwenye levo yake. Nimeona mwanaume akiwa na hela ana supply kwa mke wake, ana supply kwa watoto bila kunungunika for 25-30 years. Lakini mwanamke akiwa na hela akilipa ada mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, anaanza kuwa na uchungu, hata kama hela ya kulipa ada anayo, hata kama kwenye benki ana milioni 50 zimekaa na anajua mume wangu amestruggle, hana uwezo wa kupata pesa ya kulipia watoto, hana uwezo wa kupata nini, anahangaika, ana struggle, hajatoboa. Lakini wakati wa ada ukifika anakuambia wewe unatoa shilingi ngapi? Na amekukomalia kabisa, kitanda kimekuwa cha baridi miezi mitatu, hatoi mpaka umetoa ada. Kuna watoto ndani basi. Ni ngumu. Inabidi awe ni mwanamke wa Mungu kweli kweli, kukuinua, kukuelevate, kukufunikia makosa yako ya nyuma. Na kama baba tulijaribu kuwekeza hapa, ukajaribu kufanya hivi na hivi, ikala, hebu tujaribu kufanya sasa hivi kwa utaratibu huu na huu na huu. Inahitaji awe ni mwanamke wa Mungu kweli kweli. Sasa kwa ajili ya kukosekana kwa hao sasa hivi, wanaume tafuteni hela. Wale vijana mnaotaka kuoa, mimi sina haraka kabisa na nyie kuoa kama hamna hela. Acheni kabisa hiyo kitu. Hakunaga mapenzi bila hela. Wazazi wetu waliyaweza.
Sasa hivi there's no love without money. Wanawake wa siku hizi wanakwambia no money no honey. Huna hela usioe. Sio kwa wanawake wa siku hizi wenye Instagram na TikTok. Una kucha tu za 50,000, wewe utaweza? Wewe 50,000 mwezi mzima hujaiona. Mtu anakucha zile bandia ameweka za 50,000. Tena 50,000 nimetaja bei ndogo, si ndio kina dada kule nyuma? Kailin, yule mtu anayekuja kusuka zile nywele ambazo ni most expensive inakuwa ni kama shilingi ngapi? Ile za juu kabisa. Laki? Huyu binti yangu hapa, yeye ni msusi maarufu tu pale Dar es Salaam, anasuka wakubwa na wadogo, ana biashara yake hiyo. Unaona? Pastor Nico, nywele zinaanzia 300,000 mpaka milioni. Alafu unaingia hapo sasa, Bwana amenionyesha wewe ni mke wangu. Wakati anakuonyesha, akukuonyesha bei ya nywele. Ulipata wapi ujasiri wa kunifuata? Yaani ujasiri wa kunifuata kuja kuniambia Bwana amekuonyesha mimi, uliupata wapi? Nywele za milioni baba, unaweza? Biashara yako tukikusanya kusanya hapo mwezi mzima umeona 45,000. Utaingia tu kwenye maombi bure. Mnanisikia? Wajibu wa kwanza kwa mke ni kwa mume wake, na wajibu wa kwanza wa mume ni kwa mke wake, sio kwa watoto. Nyie ndio mpo kwenye agano la ndoa, watoto hawana ndoa na nyie. Watoto wao ni wageni tu wanaopita, waliwakuta wawili, watawaacha wawili. Binti yangu mimi tulikazaa kwa kadogo hivi, sasa hivi yuko form 6, Sherizi yuko form 6 anamaliza. Anakaribia kutuacha. Anakaribia kutuacha. Walitukuta wawili wanabaki. Kwa hiyo unaweza ukasingizia kuvuruga ndoa yako kwa ajili ya watoto. Hapana, watoto wanakuja wanaondoka. Your first responsibility is to your wife. Jukumu lako la kwanza ni kwa mke, na jukumu la mke la kwanza ni kwa mume. Haleluya. Sikiliza point ninayokwenda kuisema. Sikiliza. Hukumu ya mume itakuwa juu ya jinsi alivyompenda mkewe kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hukumu kwa Mungu. Hukumu ya mume itakuwa ni jinsi alivyompenda mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Mpo hapo? Mume atahukumiwa kwa hivyo. Did you love your wife as Christ loved the church? Je, ulimpenda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa na kulitakasa katika neno na kulisamehe vimeo vyake vyote na kufunika adha zake? Ndio hukumu ya waume itakavyokuwa. Kwa hiyo msidhani kwamba waume hukumu yao itakuwa ni ya kawaida au ni ndogo. Hapana. Na kwenda kusema kitu cha pili. Hukumu ya mke itakuwa ni juu ya jinsi alivyomtii mume wake katika mambo yote kama anavyomtii Kristo. Halo? Tuko wote hapa ndani? Nimeongea. Kila mwenye sikio na asikie neno Roho ayaambia makanisa. Kabla hujasema nilimpenda Yesu na kumtii Yesu, Mungu atasema tunaanza na mume, kwa sababu huyu nilikwambia ndio Yesu anayeonekana kwa macho kwako. Mtii katika mambo yote kama kumtii Kristo. Kuna ushuhuda nilishawahi kuutoa, wengi mnaufahamu. Kuna mama alikuwa anazungumza jinsi gani mume wake hana akili. Mume wangu anajua kabisa mimi nimeokoka, ananituma baa kwenda kumnunulia bia. Anakuja kuniambia mimi kana kwamba anataka sifa. Yuko huwa anagoma. Nikamwambia mama, huna akili, huna hekima na unakwenda kupoteza mume. Nikamwambia yule ni mume wako. Akikutuma bia, Kristo amekutuma bia.
Nikamwambia ila naweza nikakufundisha jinsi ya kumsaidia. Nikasema wewe nenda kainunua ile bia, wakati umetoka kule unakuja ongea nayo kwamba ninakufarakanisha na mume wangu, ninaiondoa ladha yako kinywani mwake, ninaondoa kumbukumbu yako katika fahamu zake. Zungumza na ile bia, alafu ifungue kwa furaha kabisa, mpe. Baada ya wiki mbili ananipigia simu, ananiambia mtumishi, kwa mara ya kwanza leo mume wangu ameomba kuja na mimi kanisani. Mpaka hivi leo yule bwana anasali pale TAG Igunga na mke wake, kwa sababu mwanamke alitii akaenda kununua bia, alafu akaongea na bia. Lazima tuishi kama watu wa rohoni. Lazima tuishi kama watu wenye akili. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kanuni kabisa. Zipo kanuni. Usipomtii mume wako unatembea katika laana. Usipompenda mke wako unatembea katika laana. Ni vitu ambavyo Mungu ameviweka, vipo hivyo, na hukumu yenu itakuwa sawasawa na hayo. Katika huu ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu unaopiga wanaume. Mume wako anatoka huko nje, anapambana na ulimwengu, anapambana na biashara, anapambana na vitu vya namna fulani. Anaporudi ndani asikute vita nyingine ipo ndani. Nyumba iwe ni kimbilio. Nyumba iwe ni sehemu ya kubembelezwa. Nyumba iwe ni sehemu ya maelewano. Nyumba ikae. Wanaume wengi sasa hivi wanakufa kisukari na pressure. Why? Stress. Wanaume sasa hivi akitoboa 50 tunampa hongera. Wanaume wengi sasa hivi, nilikuwa naongea na daktari fulani akasema yani sasa hivi ni epidemic. Sasa hivi kisukari kinaanzia watu wenye miaka 20 na pressure. Anakwenda kukopa huko anakataliwa, anakwenda kufanya biashara huko anakataliwa, anakwenda kuomba kazi huko anakataliwa, anakwenda kujaribu kufanya anakataliwa, huku pressure. Hey, baba fulani, wenzetu wamejenga, sijui nini na nini, wenzetu wamejenga, sisi bado tuko hapa, bado tuko kwenye nyumba ya kupanga, nini na nini. Jamani, ukiwa na mume ambaye unamuona anajitambua, anajitahidi kufanya biashara, anajitahidi kwenda kuomba kazi, lakini mambo tu yanakuwa ugumu, hayajatokea, mtie angalau moyo kwamba anaporudi nyumbani angalau mtie moyo kwa kumchemshia maji, kwamba ngoja nikukande miguu, ngoja nifanye nini. Ukimuona amekaa na mawazo, kama wewe unaongozwa na roho, unaweza kuona kwamba nahisi huyu ananichiti. Kwa nini unashindwa kuhisi kwamba anakuwa hana furaha? Angalau akija nyumbani apate faraja. Wanaume huwa wakifarijiwa, kesho anatoka tena, anakwenda kujaribu tena. Lakini inafika mahali masimango, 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 anakwenda kutafuta sehemu ya kupata faraja, na akienda kutafuta sehemu ya kupata faraja, mnakula hasara wewe, yeye pamoja na watoto mliowazaa. Tusiongee kilokole, tuongee tu ukweli. Wanaume wameumbwa kufarijiwa. Mungu akaona haifai huyu jamaa kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi. Umewahi kujiuliza mume wako umeitwa kumsaidia nini? Mwanamke, ni swali lazima ujiulize, nimepewa kuwa msaidizi kwa huyo, natakiwa nisaidie nini? Ni eneo gani anaishiwa nguvu? Ni eneo gani anapelea? Inabidi kusaidiwa. Lakini na mwanaume lazima uwe na unyenyekevu wa kutosha kukubali kusaidiwa, kwa sababu kuna wanaume kichwa ngumu vile vile. Unakutana na ngoma fulani ya Kihaya, ngoma fulani ya Kinyakyusa, ngoma fulani ya Kikuria. We mpaka umsaidie, utasaidiwa wewe kwanza. Jamani, wenye makabila hayo sijawasema nyie, najua nyie mko kabila la Yesu. Amen. Nitasoma tu kwa haraka haraka pale kwenye Waefeso 5:25. Anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Huo ndio wito wa wanaume, kumpenda mke kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hiyo tumeshaiongelea, sitaiongelea tena. Mstari wa 33 pale anasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe.
Na wala mke asikose kumstahi mmewe. Sasa jamani, twende tena hapo. Unakumbuka kule wamesema waumini wawastahi nani? Viongozi wao, si ndio? Waumini wawastahi nani? Wawastahi sana viongozi wao. Hapa neno kumstahi tumelikuta tena. Mwanaume anasema ampende mke wake kama nafsi yake, wala mke asikose kumstahi mume. Kwa nini mke yeye ndo anapewa maelekezo ya kumstahi mume na mume apewe maelekezo ya kumstahi mke? Siri hiyo anaijua nani? Wanawake, ngoja niwaambie, hutakuja kupata mwanaume ambaye hana kitu cha kumstahi. Yaani mwanaume ambaye hakosei hayupo. Kama una plani ya kuolewa na mume ambaye hakosei, vuruga hiyo plan. Ishi kama sister. Tutaanzisha kitengo cha masista NTM. Tutawashonea uniform, tutawapa vilemba, tutakuwa tuna masista wa NTM, nuns. We have no problem. Watawa. Watawa kwa ajili ya Bwana, hatuna wahitaji, si ndio mtumishi? Tunawahitaji kabisa watawa. Huyu ametoa maisha yake, huyu ni mama wa madhabahuni. Hawa wote watumishi unaowaona wameoa wako hapa, Brother Sishe, Pastor Nico, Dennis, wanahitaji kustahiwa. Wanachemkaga, wanakosea. Mara nyingine unaweza ukaibuka kwa kitu kadogo tu umefoka, alafu baadaye unakuja jamani pale sikutakiwa kufoka. Mke wako anakustahi. Unapokuja kumwambia mke wangu naomba unisamehe kwa kweli pale kidogo kama nilipanic. Naomba, inabidi akustahi. Sio siku akipewa microphone kanisani, mtu ombee kina mama wako, wanaume wanafaka faka, wanafaka faka, wanafaka, unajua mama mchungaji kishamkuta huko amekuja kutuwasha. Mara nyingine ni riski kubwa kweli kumpa microphone mama mchungaji. Anaweza akaongea kanisa likagawanyika. Jamani, aliyewaumbia hao waume amesema muwastahi, ina maana anawajua. I say, hivi huoni kama inakuletea amani? Kwamba yani huyu anayesema huyu ni Mungu, ina maana anawafahamu hawa jamaa. Kama anaweza akakinukisha muda wowote, au anaweza tu akaharibu, au ukazunguka huko ukapita ukakuta amepita na mtaji amekula. He, baba fulani, ile na nini nilikuwa nimeweka hapa, nataka nikanunue unga wa ngano nipike tena maandazi. Nilikuwa nimeweka hapa, umeiona? Anakwambia tu, ile hela ilikuwa hapa. Akishasema hivyo, ujue tu mtumishi amekula. Baba kala mtaji. Tuna mengi ya kuwafundisha wanaume. Inahitaji semina, si ndio? Pastor Kimoro tutahitaji sana. Wanaume tunahitaji therapy, kutibiwa akili. Umeona? Kina mama wamebeba mizigo sana, kwa sababu mara nyingine ya wanaume ambao akili hazijatibiwa. Umeona? Lakini pamoja na huo udhaifu wetu, pamoja na upumbavu wetu, Mungu ameshatuombea msamaha kwa kina mama. Amesema mtustahi. Basi na nyie tembeeni humo. Unajua mtu ambaye unamstahi anaiona thamani yako. Kwa sababu anajua kuna mengi uliomfunika, kuna mengi ambayo umemfichia, kuna mengi ambayo hujamuexpose. Kwa hiyo anakuwa anajisikia vizuri, na anakuta akijirekebisha hawezi kuondoka kwenye imani, kwenye himaya yako. Tukirudi mstari wa juu pale hapo kwenye Waefeso 5 hapo hapo mstari wa 22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Jamani, hakuna andiko gumu kama hilo. Wanadamu hawa ambao hawajakamilika. Hebu imagine unapewa mtu afu unaambiwa umtii kama Yesu. Kina mama, hebu muitafakari hiyo kwanza, na kina mabinti ambao hamjaolewa, labda mpate muda wa kujitafakari, muone kwamba mko tayari kuingia kwenye hiyo itikadi. Kwamba Mungu, unajua Mungu, God is not a feminist, wala God is not modern. Mungu sio Mungu wa modernity. Alipomuumba kila mmoja, Paulo anaenda umbali zaidi, anasema actually sio mwanaume aliyeumbwa kwa ajili ya mwanamke, ni mwanamke ndio ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Sasa mimi huko sitaki kusoma hilo andiko kwa sababu najua mnanipenda, sitaki mwache kunipenda. Kina dada mlioko hapa, kina mama mlioko hapa. Mambo ya sijui sio mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume leo sitasoma, sitaki kwenda huko kwa sababu bado nataka kuenjoy upendo wenu.
Lakini hii hapa hii inayosema watiini kama kumtii Bwana, ninaomba kina mama, hili ni swala ambalo uende kuingia kwenye maombi binafsi. Hiki ni kipengele kwenu nyie, hiki ni kipengele kigumu. Mnanisikia kina Pegi? Ni kipengele. Hebu kila mmoja anzishe tu maombi ya binafsi kwamba Yesu, niwezeshe hiki kitu ambao umeongea hapa. Mwambie ukweli kwamba Yesu, hiki kitu ni kigumu. Unajua huyu jamaa alivyo mkorofi, matatizo yake hayo ya kabila lake hilo ambalo kabila lake bado hayajaisha, bado ana hasira za ukoo, ukoo wao wabishi. Mimi nilikuwa na babangu mdogo, ni marehemu sasa hivi, tulikuwa tunacheka sana kwa sababu mkiwa mnabishana, mmekaa, alikuwa anapenda sana siasa na mambo ya mpira. Mkikaa mkiwa mnabishana, yeye anakuwa upande mmoja. Tuchukulie kwenye timu, yuko upande wa Yanga. Alikuwa ni he was good kwenye argument kwa kweli. Hakuna mtu alikuwa anawahi kushinda mabishano na babangu mdogo. Yaani huwezi kutoboa. Kwa hiyo anawapeleka, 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 anawapeleka. Mkifika mahali mmeanza kuwa kimya, yani wote mmekubali kwamba ameshinda, mkaanza kukubaliana naye, yeye anahamia ule upande mliokuwa. Anasema lakini na Simba msiwaelewe vibaya, na Simba wana sasa nyinyi mshakubali mmehamia huku, yeye anahamia kule tu ili ubishi uendelee. Sasa imagine umeolewa na mtu wa namna hii ambaye akikushinda anahamia ule upande uliokuwa. Kwamba lakini usikubali mapema mno, na mimi kwa kweli nimekosea kurudi usiku. Kwa nini umekubali nirudi usiku kiasi hiki? Hasa Mungu, huyu ndio mtu umenipa ni mtii kama kumtii Kristo. Sikutakiana hukumu tu huku. Lakini Mungu ngoja fanya njia pasipokuwa na njia. Mungu anatengeneza moyo wako katika namna na anaanza kuushape hata moyo wa yule bwana, lakini baada ya utii wako. Kuna waume hawabadiliki kwa sababu wewe kuna kitu hujaachilia. Ukiachilia unashangaa amebadilika in one day. Kwamba ala, kumbe huyu bwana alikuwa anataka nimsifie tu. Baba fulani, asante kwa kufyeka majani huko nje leo. He, kumbe hiyo tu. Yaani kumuona anafagia kule nje anafyeka, unakuja baba fulani nikuletee chai. Asante kwa kufyeka majani kule nje. Yaani nilikuwa na sijui nifanyeje. Alafu jamaa alinaona he, kumbe amependa ile. Kesho anakuja anapanga na matofali. Unaanza kushangaa kumbe ilikuwa ni kitu kidogo tu mimi kuyeyusha moyo wangu na niwe tu mwanamke nimsifie tu kwa namna fulani. Kumbe alikuwa anakusubiri wewe ili aache kukunoa. Amen. Haleluya. Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Zamani tulikuwa tunasema mume ni kichwa cha familia, sio? Mume sio kichwa cha watoto wake. Tulikuwa tunakosea tunasema mume ni kichwa cha familia. Mume sio kichwa cha familia. Kwa wale ninaweza nikawa ni kiongozi, ninaweza nikawa ni baba, lakini kichwa maana yake maamuzi. Mume ni kichwa cha mkewe. Ngoja nikwambie kina mama, napenda Abigaili anaambia Daudi kwamba msamee mume wangu, amefanya hayo kwa ajili ya upumbavu. Kina mama, ombeeni waume zenu hekima. Mungu mpe hekima, mpe mume wangu uwezo wa kufikiri, mpe mume wangu uwezo wa kuona vilivyofichika, mfungue macho yake ukampatie hekima. Ninajua kuna vitu vingine anavifanya kwa sababu ametindikiwa hekima. Mpe hekima. Huyu ni mtu mzuri, moyo wake ninaufahamu, mpaka akaweza kunipata hata mimi. Huyu lazima ni mtu mzuri, ana moyo mzuri, lakini muongezee hekima ili kama familia tusile hasara, ili kama watoto wasile hasara, ili na mimi nisile hasara. Ngoja niwaambie, hakuna kitu mwanaume anakithamini kama mke wake anapokuja, unakaa pembeni ya mme wako, halafu unamuuliza tu ushauri kwamba kule kazini kuko hivi na hivi na hivi, wamefanya hivi na hivi, kuna hiki na hiki kimeendelea, wewe unanishauri vipi? Unaona, I say, hakuna kitu mwanaume anapenda kama mke wake anapokuja kumuomba tu ushauri wa kitu fulani. Lakini wewe kila ushauri unaenda kwa mchungaji, akuoe basi, akuchukue moja kwa moja kwa moja, mwambie muombe mke wake aongeze mke wa pili.
Kuna hata vitu vingine Paulo akasema wanawake wawaulize waume zao nyumbani. Haleluya. Kwa sababu ni kichwa, na unavyozidi kumpa zoezi la kumuuliza ushauri, inamlazimisha na yeye kuwa na hekima. Yani atapata tu akili kwamba nimepata kaka 500,000, tuwekeze wapi ambapo itazaa hela. Sasa kama hana akili, mtajua pale utaendelea kumwombea akili. Usione vibaya kumwombea mume wako akili. Piga magoti, baba akili, baba akili. Tunaagiza akili kutoka juu. Maana iliyomo humu ndani kwenye kichwa hiki haitoshi. Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Hebu angalia, mume anafananishwa na Kristo. Huyu ni kichwa cha mkewe, huyu ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Kanisa hili la NTM, huo ndio msimamo wetu, kwa sababu ndio msimamo wa Injili. Sasa kwa sababu mwanamke ameambiwa atii katika kila jambo, mwanaume lazima ajifunze kutokuwa muonezi. Mwanaume naye atakuwa anatoa maamuzi ya Kikristo, ya kama Kristo alivyo. Kristo sio muonezi, Kristo sio mbabe, Kristo sio mshari. Kristo asemi Mama Sharo utajua hujui. Kristo ana hekima. Mke wako akikwambia kitu, mwanaume usitoe majibu pale pale. Jipe muda wa kufikiri. Unajua hata mjinga akisema kwamba hilo swala nimelipokea ulilolisema, basi nitakupa majibu, ngoja nikalifikiria. Hata kama ni mpumbavu, unaanza kuona inawezekana huyu jamaa ana akili. Kwamba nimemwambia kitu ameomba kwenda kufikiria kwanza. Nilidhani ataropoka tu hapa hapa. Kwa mama fulani, basi nimekusikia, ndani ya siku mbili hizi nitakupa majibu. Mwanaume unaonekana una akili, kumbe na wewe unaenda kumuuliza Yesu kama sasa ametuletea hii issue hapa tufanyeje? Yesu amekuja ameleta hili tatizo hapa tufanyeje? Haleluya. Na wale ambao hamjaoa mnajifunza kuwa waume katika haya ninayoongea, na wale ambao hamjaolewa mnajifunza kuwa mke katika haya ninayoongea. Ndoa tunazozizungumzia NTM ni ndoa ya Kikristo, sio ya watu washari, sio watu waliojaa kiburi. Ni watu ambao wananyenyekeana kwa kichwa cha Kristo. Mume anamnyenyekea mke na mke anamnyenyekea mume kwa kichwa cha Kristo, kila mmoja akitambua kofia ya mwenzie. Kuna sehemu andiko sijaliweka hapa, sema wanaume ishini na wake zenu kwa akili. Mwanamke hajaambiwa ishi na mume kwa akili, yeye ameambiwa atii, ila wewe umeambiwa uishi nao kwa akili. Kwa sababu nimekuja kugundua isee, hawa viumbe kuna namna fulani kama hauna akili kutoboa ni ngumu sana. Mungu atusaidie kama kanisa. Kwa nini nimezungumzia swala la ndoa? Kwa sababu ndio eneo ambalo tunapigwa. Ndoa isipokaa vizuri hakunaga maombi. Unaamka saa 8 usiku umesweti wakati kuna baridi. Unatembea tembea kwenye chumba, uliamka kufanya maombi, lakini unakuja kushangaa zimekatika dakika 50 hujaomba kitu, unatembea tembea tu. Ukinyoosha distance ambayo umetembea ndani kile chumba, ukinyoosha hivi umeshatembea kilomita 6. Sababu ndoa haijakaa mahali pake. Tunapigwa katika hili eneo. Ndio maana Kristo anataka kutengeneza hili eneo, ili hata tunapokuja tunanyanyua mikono yetu kuabudu, unaabudu without pain. Wengine mnakuja kwenye ibada unanyosha mikono kuabudu, watu machozi yanakutoka, watu wanadhani unabubujika, kumbe uchungu wa mume. Mwingine uchungu wa mke. Unamkuta baba yuko hii, unasema haya amejazwa roho, hamna, anaugulia kwa ndani. Kuna maneno kaambiwa, kuna wanawake anakupa sentensi 3 unaitafakari miaka 4. Tena anaiongea kwa upole kabisa. Tena wewe baba fulani wewe. Hafu anakuambia vitu fulani hivi vinakukalisha chini. Unarudi kwa Yesu aliyekutengeneza. Baba, kosa langu ni nini? Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Mungu anatuponya na anaponya mahusiano yetu. Mungu anaponya mahusiano yetu. Niko ndani ya ndoa lakini niko katika yeye. Nafanya biashara lakini ninafanya katika yeye. Nimeajiriwa lakini niko katika yeye. Mimi ni mwanafunzi lakini niko katika yeye. Mambo yote ambayo yananihusu mimi lazima yafanyike katika yeye. Hata mambo ya ndoa lazima yawe katika yeye. Mambo ya biashara lazima yawe katika yeye. Kufikiria kwangu ni katika yeye. Namna zote ziwe katika yeye. Hata reactions zangu, vyote ninavyo react na kufanya lazima vifanyike katika yeye. Na mafanikio yangu nitafanikiwa katika yeye. Haleluya. Kwa hiyo tunavyokwenda, Musa akamwambia Farao kwamba tunavyokwenda tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na wake zetu, tutakwenda na mali zetu. Kwa sababu Farao alitaka wabaki na baadhi ya vitu, si ndio? Akamwambia we will go with everything. Na wewe unayeiamini neema, unayeamini kwenda katika Kristo, kuwa ndani ya yeye Kristo, sema katika nafsi yako kwamba nitakwenda na ndoa yangu, nitakwenda na mke wangu, nitakwenda na watoto wangu, nitakwenda, siachi kitu nyuma. Everything that I do, I will do in Christ. Kila ninachokifanya nitakifanya katika Kristo. Hatuachi kitu nyuma. Nimependa alichoongea mtumishi kwamba jamani, hatukuitwa kanisa liwe nyonge, yani kanisa limechacha chacha tu, hamwezi kufanya chochote. Mtumishi, tukitaka kununua microphone mnajadili miezi 6 microphone moja, wakati kilikuwa ni kitu cha mwanaume mmoja tu katikati yetu kusema mchungaji, hiyo hata kutangaza usitangaze, nakuletea microphone 2. Hebu tuache kukubali hali za kinyonge kiasi hicho. Jana tuliomba hapa Mungu atuvue uchovu, na Mungu alikuwa ni mwaminifu, alifanya hiyo kazi yake. Leo aliniambia kitu cha tofauti, akaniambia ninataka kuwafanikisha hawa watu, kwa sababu ninataka katika yeye waweze kuifadhili kazi yangu. Na ili waifadhili kazi, unajua Kristo alimwambia Mungu akasema, Baba, mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze. Huwezi kumtukuza Mungu bila kupewa kitukuzio. Lazima Mungu atuinue ili na sisi tuiinue kazi yake. Huduma bila pesa haifanyi. Nina maono makubwa na NTM, lakini maono yangu yanahitaji pesa. Iko miaka, Pastor Nico, ambapo tutakuwa tunakuja Mwanza kufanya conference kwa basi letu wenyewe kabisa. Hapo timu ya worship tumeshaitanguliza kwa ndege. Wanaofuata wanakuja na basi la NTM. Tunakwenda Mbeya kwa basi la NTM. Tunakwenda nini? Resources hizi zinahitajika. Hivi nyinyi huwa hamuumii kwamba makampuni ya kondom yana gari nzuri kuliko ya mchungaji wako? Unakuta watu wanapita hapo na maboksi ya kondom, wamefunga vioo, wanakula AC na mziki mzuri mle ndani. Mchungaji wako anashuka na kibiblia kwenye bajaji, anahangaika, anawahi kwenye ibada. Hiyo sio sawa. Hivyo sio vitu ambavyo tunatakiwa kukubali. Lazima hasira ya Roho Mtakatifu inyanyuke ndani. Mungu jioni ya leo anakwenda kubariki kazi za mikono yenu. Worship team, yule kijana yuko wapi aliyekuwa anatuongoza kwenye ibada? Worship team, naomba mje hapa mbele. Leo tunamtwika Kristo fadhaa zetu. Wale ambao wako affected, kama kuna watu wanakuonea wivu kwa kukuonea kazini kwako ili usipate cheo, wanakwenda kwa waganga kukuroga, kuweka vitu fulani kwenye kiti chako, wala hata usiogope. Kile kiti huna hata kwenda kukimwagia mafuta. Tunakwenda kumtamkia Mungu hapa, tunakwenda kukuwekea mikono hapa, halafu mambo yako yanakwenda kunyooka kwa wale wanaokuonea. Mungu anakwenda kukuweka sehemu sahihi. Wale ambao biashara zimekuwa ngumu kukua, wale wote ambao tunafanya biashara, Mungu anakwenda kufanya kitu kwa ajili yako hapa. Kwa nini Mungu anakwenda kufanya hivyo? Ili alithibitishe agano.
Mungu anakwenda kufanya hivyo ili alithibitishe agano. We are going to pray for businesses. Lakini baada ya maombi hapa utakuta na wewe akili inachemka, how to get customers, jinsi ya kupata customers, jinsi ya kupata product mpya, jinsi ya kufikiria kuhusu product mpya, jinsi ya kufikiria ni kitu gani ufanye cha tofauti. Utaanza kushangaa hata tu ule uvivu unakuachilia. Uvivu hautoki kwa Mungu. Watu mtaachiliwa na uvivu hapa leo. Vile vitu, wengine mna ugonjwa wa kuahirisha. Kila kitu unaahirisha. Ile fomu nitajaza, ile fomu nitajaza, ile semina nitakwenda, ile nini nitakwenda. Mpaka vimvi vimeanza vinatokea. Unaahirisha. Kitu imeletwa kwako kukuzuia mwendo wako. Bwana anataka kushughulika na hiyo kitu leo. Ninakuhakikishia katika Kristo, leo hii unatoka kwenye ule mlango pale ukiwa huru. Hebu mshangilie Kristo kama mtu ambaye anaamini. Nisikilize mtu wa Mungu, ile contract ije tu, ile contract ile ije. Ije, ije, ije. Wale wateja ambao ulikuwa unawafukuzia kila siku wanakwambia hapana, sasa wao wakupigie simu. Wakupigie simu, wakutafute. Halafu mara nyingine tunakuwa tunahangaika, tunahangaika. Mimi ni mfanyabiashara naelewa mtaji unakuwa unahangaika. Mtaji unakuwa unahangaika. Lakini ngoja niwaambie, mradi Mungu amekupa idea, mradi Mungu amekupa wazo, kama hakuwa mbaili kukunyima idea, basi na kwenye mtaji, mtaji uje. Unajua mara nyingine tunaangalia kwamba labda sitaweza kupata benki, sitaweza. Mimi sijui Mungu utatoa wapi mtaji. Sijui Mungu utatoa wapi mtaji. Lakini nifungue macho niuone pale ulipo, nikaufuate, nikauchukue. Na wateja wangu wa zamani wakanikumbuke, wakanitafute. Wale waliowahi kupenda product yangu wakanikumbuke. Wakija niwaambie sasa hivi nina na hii product nyingine na yenyewe ipo. Utakavyowekewa mikono na watumishi hapa, Bwana atainua akili yako na Bwana atainua nafsi yako. Usiogope wenye kijicho, usiogope wenye chuma ulete, haitafanya kazi kwako. Usiogope. Nimeongea na Wakristo wengi, nimeongea na watu wengi wanatoa ushuhuda wa kupotelewa na pesa, kwamba mbona nilikuwa na milioni 2 imeenda wapi? Mbona sina ninachoweza nikaonyesha kwamba nimenunua? Ile milioni 5 yangu imekwenda wapi? Ni kwa sababu wako wana wa giza ambao walikuzidi ujuzi, ukapigwa na hofu, wakala kilicho cha kwako. Lakini Mungu wetu sio Mungu wa hasara. Anakwenda kurejesha mara 7 zaidi vyote vilivyoibiwa kwako, vyote vilivyoliwa na madumadu. Na ngojeni niwaambie, sikiliza, kama yuko mtu katikati yenu una talent fulani, una kipaji fulani, una ujuzi fulani ambao watu kwa njia ya nguvu za giza wamekitumia kipaji chako kujinufaisha wao bila wewe kujua, ninakwenda kuua vile vyote ambavyo vimenufaishika kule, ninakwenda kuvirudisha kwako. Ninakwenda kurudisha vile vyote vilivyozaliwa kwenye biashara zao, vile vyote vilivyozaliwa kwenye maduka yao, vile vyote vimezaliwa kwenye familia zao, ninavifisha kule na ninavirudisha kwako wewe mwenye karama original. Biblia inasema hakuna uganga wala uchawi dhidi ya Israeli. Hakuna uganga wala uchawi dhidi ya Israeli. Wale waliokuonea kwa kijicho, wale waliokuonea kwa matamshi ya kipepo, wakaliandika jina lako, wakalifunga, wakafukia chini. Baba anaunguza kule ambako jina lako limefichwa. Baba anapiga madhabahu ambazo zilinyanyuka kinyume na wewe. Baba anapiga madhabahu za kipepo ambazo zimesimama kinyume na wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yoyote mwenye biashara, yoyote mwenye wazo la kibiashara, yoyote mwenye kazi ambayo watu wenye kijicho Kisa ili uondolewe mahali pale. Nataka uje tuombe na watumishi hapa kwa jina la Yesu. Naomba uje mbele sasa hivi.